Hello, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi, waitwa nani?
Mimi naitwa Mary.
Mary. Mary, eti tunataka kuomba msamaha kwa niaba ya bwanako.
Nataka kuomba msamaha kwa niaba ya bwana wangu.
Kwa nini?
Huyu mume yenyewe kitu tumekaa kwa ndoa na alikuwa ananisumbua tu sana.
Nani huyo?
In fact mimi ni mke wake wa kwanza.
Uh-huh.
Tulikaa kwa ndoa miaka 13, mwaka wa 14 akaanza mambo ya kutoka nje ya ndoa.
Uh-huh.
Akachukua divorce huko nje, mama mzee hivi watoto sasa namchukua akaleta akaweka kwa jikoni ya mzazi wake.
Uh-huh.
Kando na hapo tena akatoka nje ya ndoa akaenda kwa boma ya mwenyewe mahali amezalisha bibi ya wenyewe mtoto.
Hey.
Sasa huyo mume wa huyo mwanadada anamtishia kila siku. Jana kwanza usiku alinitumia ujumbe akaniambia ati bwana wako amenisumbua sana, lakini nataka kumuomba huyu Mungu siku ifike mlaze chini kwa mchanga. Nakwambia nilishtuka.
Uh-huh.
Na yeye mwenyewe alikuwa hapo, nikamwambia hii ujumbe angalia inasema nini.
Uh-huh.
Alafu baadaye akaanza kuniambia vile ametembea huko nje ameambiwa. Sasa kwa niaba yake mimi na watoto wangu nataka niombe huyo tu jamaa msamaha, sababu najua bwana wangu amekosa mbele ya mbingu na nchi.
Uh-huh.
Amsamee, badala ya kumtishia akuje tukae tuongee kweli. Sitaki jambo mbaya litendeke kwake.
Hey. Okay, Mary. Unasema bwanako ni mhanyaji ameenda kazalisha mama.
Ati
Unasema bwanako ameenda mpaka kazaa na mke wa wenyewe.
amezaa mtoto na mke wenyewe, na in fact sio mbali, kitu 2 kilometers.
Na unataka kuomba msamaha kwa niaba ya huyu bwanako huyu.
Nataka tu nimwombe msamaha. Unajua mimi ni chombo taifa, nimelala usiku usingizi umenikosa kweli, sababu ya ujumbe yenye huyo mwanaume alinitumia.
Huyu bwanako ambaye ni mwanyaji. Unaomba msamaha kwa niaba ya huyu bwanako ambaye ni mhanyaji.
Kwa sababu niko na watoto na yeye kiti wanne. Na amelipa mahari, mimi ni mke wake wa ndoa kweli.
Na unampenda.
Najua amenikosea tu sana. Lakini sitaki mtu auawe.
Uh-huh. Hutaki auawe.
Sitaki kabisa kweli. Najua tu amekosa, hata amenikosea mimi, lakini nataka tu akuwepo. Hiyo uwepo wake kwa familia yangu ni wa maana sana.
Hey. Hey. Okay. Haya, na yuko wapi yeye sasa hivi huyu mzee wako?
Nani huyu?
Mzee wako yuko wapi?
Ameenda kazini.
Ameenda kazini sasa hivi.
Naishi naye?
Tunaishi na yeye.
Ana miaka mingapi?
Ako na 38 years.
Na wewe?
Mimi niko na 33.
Haya, shikilia hapo basi tupigie huyo mzee simu ili uweze kumwomba msamaha. Ni sawa?
Sawa, nitashukuru.
Usikate simu tafadhali, eh?
Yes, kata.
This is very strange.
For the sake of the family.
Anaomba msamaha kwa niaba ya bwanake ambaye ni mhanyaji.
Atake uawe ndugu yangu. Sinasikia alipoa message atauawa.
Mzee ambaye ameenda kazalisha na mke wenyewe.
Yes.
Halo Baba Sami. Halo.
Mimi Baba Sami.
Ni nani huyu?
Mimi ni Eric.
Eric, habari gani?
Nzuri sana.
Umeamka vizuri siku ya leo?
Nimeamka.
Nakupigia simu kutoka Radio Jambo.
Oh.
Umewahi kusikiza Radio Jambo?
Nimesikia mzuri sana.
Umewahi kusikiza eh?
Ni nani? Ni Mgidi?
Ni Gidi na Ghost.
Tena amenipeleka huko.
Si tunafurahi tu kukupigia simu ndugu yangu bana. Unasikika hewani.
Naweka hiyo nilikuwa nasikia saa hii saa hii.
Usifungue kwa sababu italeta shida ukiweka radio juu eh? Sasa kuna mama moja ametupigia, ametutumia SMS akisema anataka kukuomba msamaha. Sijui kama unajua huyu mama ambaye anaitwa Mary.
Mary. Mary namsikiaga tuko nyumbani.
Unamsikia tu huko nyumbani.
Anajua mimi niko Nairobi.
Oh, wewe uko Nairobi eh? Okay, angependa kukuomba msamaha. Mary,
Hey,
uko kwa line eh?
uko kwa line hapa.
Aya, omba msamaha basi tusikie.
Baba Samia, habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
So mimi nitambua mimi ni madam. Sasa kwa niaba ya bwana wangu kweli najua amekukosea tu kabisa, makosa makubwa mbele ya mbingu na nchi. Lakini tu kwa niaba yake mimi na watoto wangu nakuomba msamaha kweli, umsamehe mambo ya vitisho kweli, uachane kama inawezekana tu kabisa. Kuja kweli tukae tuongee, mambo huja na huisha. Samehe, najua alikosa kabisa. Unajua mtu kukusomeanga Biblia yako kila siku ni mbaya. Mimi najua ni makosa, lakini tu kwa niaba yangu tu mimi kama mke wake wa kwanza nakuomba tu msamaha kweli, umsamehe. Lakini vitisho kweli, mimi nimeogopa hata chenye ulimwambia.
Mimi nimekusa mimi hata sina ubaya na wewe. Mimi hata sina ubaya na wewe, lakini sasa kitu yenye inaendelea huko ni mbaya sana, unajua kurutia rutia ndio mbaya mbaya. Ndio nilikuwa nakutumia hiyo message wewe mwenyewe umuelezee. Unajua hii dunia tunakaanga tofauti tofauti, eh? Sasa wewe mwenyewe mwambie tu, lakini mimi kukusamea nimesha kusamea. Hata bwana wako nimeshamsamea.
Umeshamsamea?
Sina ubaya na wewe.
Hata imagine watu wa jamii yako, imagine jana mwingine jirani yako hapo juu akamsimamisha, akamsomea, akamwambia ati kama unataka kutongoza bibi unaenda ng'ambo, sio hapa karibu. Siku inafika tutaweza kufanya mambo tu sana. Unajua hivyo. Ndio sasa nikaona usiku wewe pia unatuma message, nikafikiria labda pengine uko karibu karibu hapa mnafanya msako kwa nyumba ama nini kweli.
Mimi niko Nairobi sasa hivi.
Lakini kweli umsamehe. Najua tu kweli alikukosea. Na ni uchungu kwa mwana.
Mimi nimeshamsamea mimi. Mimi sina ubaya, nimeshamsamea.
Sawa basi. Asante.
Okay, sasa baba Sami,
Okay. Yes.
huyu kwani huyu mzee alikufanyia nini?
Huyu jamaa
Eh.
unajua vile tunakaa huko Nairobi bwana. Tunaleta familia nyumbani. Sasa yeye ni kama huwa anasumbua nyumba yangu.
Anafanya nini?
Anasumbua nyumba yangu.
Anasumbua nyumba yako. Yaani tuseme alikuwa na uhusiano na mke wako. Ukiwa hapa Nairobi.
Ya.
Na uligunduaje?
Mimi najua vile unajua nilienda huko nyumbani. Mimi nikafanya upelelezi yangu, hata nilipelekana mpaka kwa chief. Hiyo maneno mimi mwenyewe nilifanya uchunguzi yangu. Si ati mtu aliniambia nini nini, hapana.
Oh, ulifanya uchunguzi. Na ni jambo ambalo lilikughadhabisha sana.
Ya, ilinisumbua sana, lakini nikamsamea.
Umemsamehe na umefuatilia ukagundua kwamba ameachana nayo kabisa.
Hata kama anaendelea, mi bora familia yangu wachunge, familia yangu ikuwe sawa, lakini asisumbue familia yangu. Mimi na watoto wangu bora achunge watoto wangu wawe sawa sawa. Lakini mimi hata kama anaendelea, unajua mambo ya watu juangi, naweza kuwa wanasema watu wamewachana, kumbe bado.
Okay, kwa sababu Mary na ametutumia ujumbe, hata sisi tulishtuka sana, ati anataka kuomba msamaha kwa niaba ya bwanake, tukashangaa.
Unajua jana nilimtumia ujumbe, kuna kitu kilifanyika huko, unajua nilituma mtu nyumbani aende, nilikuwa na shughuli ya kulima, kwenda kufika kwa nyumba kupata mtu hayuko, bibi yangu hayuko. Sasa kufika huko huyu jamaa akanipigia ati hakuna mtu kwa nyumba. Nikamuuliza sasa ati watoto ndio wako tu. Sasa nikapiga simu kaniambia ati alikuwa sio anaenda matanga wapi nini. Nikamuuliza matanga kani matanga, sio sema watafika na wewe usiku hiyo ulikuwa anaenda wapi? Sasa tu nikatumia hiyo message huyo mwanamke kwa sababu anakuwa kama hata mwanasomali changa watoto wangu.
Okay, kwa hivyo ilikuwa tu ni message ya
Kumwambia tu aachane, aambie bwana yake aachane na nyumba yangu, maneno yaishe hivyo.
Lakini Lakini hauna machungu, umemsamehe eh?
Mimi sina machungu hata.
Wow, pongezi sana bwana Sami. Okay, Mary. Sasa umeridhika vile tumekusaidia kumwomba baba Sami msamaha?
Haki za nyinyi ni watu wazuri, hata nimeshangaa kweli, na amaanishe kweli, asilete vitisho tena haki. Amaanishe tu kabisa. Unajua vitisho kwa maisha nayo sio poa.
Na wewe mwenyewe umeongea na huyu bwanako?
Nakwambia kitu nimeongea nawe, ingawaje bwana mwenyewe amenisumbua, hata amechukua bibi ya wenyewe kweli, divorce mtoto wa watoto 7 na mchukua amemleta kwa boma kweli. Bibi tena bwana mwingine huko ananisumbua mpaka ananiambia lazima mpaka mimi nilale na wewe vile bwana yake analalanga na bibi. Unaona hiyo ni machungu mazuri kweli.
Aya. Kuna bwana mwingine pia amefanya hivyo tena.
Amechukua bibi ya wenyewe kweli, ameweka kwa boma. Na huyo bwana ya huyo mke sasa. Naye vitisho ndio hiyo, hata nikipita ni wasiwasi najifikiria tu pengine mtu amejificha mahali ataniangukia.
Sasa umemalizana na baba Sami tena kuna mwingine tena.
Kuna mwingine kesho kweli.
Okay. Na una namba huyu bwanako?
Niko nayo.
Utanitumia SMS tafadhali ili niweze kumtafuta baadaye.
Sawa basi.
Lakini kwa sasa ningependa kuwashukuru sana kwa kusameana na nawatakia kila laheri katika maisha yenu. Asante sana Baba Samia.
Sawa.
Na uwe na siku njema. Mary, asante sana.
Sawa, nimeshukuru.
Okay.